Naam, karibu tena mtazamaji, na sasa tuelekee viwanjani. Timu ya AFC Leopards imepata ushindi muhimu wa bao 1 bila jawabu dhidi ya Sofapaka kwenye mechi ya ligi kuu ya Sportpesa katika uwanja wa Kasarani. Ushindi huu umeifanya Igwe kushikilia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kwa alama 36 sawa na vinara Gor Mahia, huku Sofapaka wakisalia na nafasi ya 17 kwa alama 14 pekee.
Saizi tunacheza katikati vizuri, but tukifika hapo mbele mpira zinapotea. Strikers wangu wawili pia wote hawakuwork vizuri hiyo first half na second half. So shida yetu tu ni hapo juu, kuweza kufika hapo juu, na ndio tutaweza kujaribu kurekebisha kwa mazoezi na wachezaji wale wawili tunangoja wapya waje tuone vile itakuwa game ya Gor Mahia. Hata hiyo bao wamefungwa siwezi mblame, manake ilikuwa ni hapa na pale ndio wakaweza kufunga, but amekuwa na game nzuri. First half ame good, good clean saves. Second half pia haja make save mingi, but restart zake zilikuwa nzuri, so naomba endelee hivyo hivyo, tukishapen hapo mbele na yako hivyo tutaweza kwenda mamechi zingine zinazokuja bila kuconcede mabao.
Naweza sema second half amekuja strongly, lakini first half tulikuwa tunamua hii game first half, lakini bahati mbaya ukiangalia chances tumepata mingi tumezi waste, mingi tumezi waste. So nadhani kitu tunaweza kuwakia lot, lazima tuwakie nini finishing yetu itakuwa tumekuwa tukiwakia, lakini sasa naweza sema maybe saa zingine unakuwa unlucky, vitu haziwork vile zimekuwa zikiwork, so unasema kongole kwa wachezaji kwa ile kazi wanafanya.
Shule ya kuogelea ya ProSwim Academy ilitawala siku ya pili ya mashindano ya kuogelea ya